Naitwa Dr. Erasto Mbikie, tuko hapa katika viwanja vya Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, tukiwa katika banda la Tanzania Dental Association, ni chama cha madaktari wa meno Tanzania. Banda letu linahusika na uchunguzi wa awali wa kinywa. Tunafanya uchunguzi kwa wateja wote wanaopita hapa katika banda letu. Kitakwimu, siku ya kwanza nadhani ni kwa sababu ya hali ya mvua hatukupata wateja wengi, tulipata kiasi cha wateja kama 100 mpaka 150, lakini siku ya pili jana hali ya hewa ilikuwa nzuri, tulipata wagonjwa zaidi ya 300, na leo kadri tunavyoendelea tuna zaidi ya wagonjwa 500 mpaka sasa. Kwa hiyo hali ni nzuri, na wengi wa wagonjwa wanaofika hapa wana matatizo ya kutoboka kwa meno ambayo tunaita caries, lakini wana matatizo ya magonjwa ya fizi, lakini pia wana matatizo ya kuwa na ugaga kwenye meno. Ugaga au kitaalamu tunaita calculus, ni tabaka la uchafu ambalo linaganda katika meno, na watu wengi wameonyesha wana tatizo la namna hiyo, isipokuwa wengi hawalitambui kwamba ni tatizo, lakini ni tatizo kubwa ambalo limeathiri jamii kubwa na sehemu kubwa ya watu waliofika hapa. Tumeweza kuwapatia ushauri na kuwaelekeza jinsi gani ya kufanya, na wanapaswa waliondoe hilo swala la ugaga, na huwa linaondolewa hospitali, kwa maana kwamba ukishapata ugaga hauwezi kuondoka wenyewe kwa kupiga mswaki, lakini ukienda kwa daktari wa meno ana vifaa maalum ambavyo huwa wanavitumia kwa ajili ya kusafisha, kuondoa huo ugaga. Kwa hivyo mpaka sasa bado tunaendelea na uchunguzi. Tunashauri sana watu waende hospitali kwenda kufanya ukaguzi wa kinywa. Daktari akiona atagundua. Lakini dalili za awali za ugonjwa huo wa ugaga, ugaga unapokuwa kwenye meno huwa unatoa asidi. Ile asidi huwa inaunguza fizi, na zinapounguza fizi, fizi zile huwa zinavimba. Unawezekana uvimbe ule ukawa ni mdogo sana, hauwezi kuonekana, lakini unaweza kuugundua kwa urahisi unapopiga mswaki, fizi zile zitakuwa zinatoa damu kwa sababu zitakuwa zimevimba. Kwa hiyo ukishaanza kuona unapiga mswaki, damu inatoka kwenye fizi zako, ujue tayari mimi nina tatizo. Kwa hiyo yawezekana sehemu kubwa ikawa ni ugaga unasababisha hizo fizi kutoka damu. Lakini hiyo ni dalili moja. Dalili nyingine pia ni kuwa na harufu mbaya mdomoni, lakini ile hali ya ugaga ikiwa kubwa sana itasababisha zile fizi kuvimba, na inasababisha baada ya hapo itapelekea mfupa wa taya kulika. Mfupa wa taya unapokuwa unalika, ni mfupa ule unaozunguka unaoshikilia jino. Ukilika utasababisha meno yale yaanze kulegea. Kwa hiyo watu ambao meno yamelegea pia wana tatizo la ugaga ambalo ni tatizo la magonjwa ya fizi kwa ujumla. Kwa hivyo mtu akishajiona ana tatizo hilo la magonjwa ya fizi kule, magonjwa ya fizi, anapaswa aende kwa daktari. Daktari atakwambia tatizo hili matibabu yake ni 1, 2, 3.
Ni nini hasa ambacho kinachangia haya magonjwa ya nani, matatizo ya kutoboka kwa meno na ugaga?
Swala kubwa ni utunzaji wa kinywa. Tunatakiwa tuhakikishe kwamba usafi wa kinywa unakuwa mzuri. Watu wengi tunapiga mswaki lakini hatupigi vizuri. Tunaweza ukawa unapiga mswaki kwa kutumia mswaki ambao zile nywele zake, yani brush, zimelala, yani mswaki hauna ubora. Unakuta brush zimelala, lakini mtu anautumia ule mswaki akiamini kwamba anapiga mswaki vizuri. Lakini pia zile technique za upigaji wa mswaki, unaweza ukakuta mtu anachukua mswaki akianza kwenye meno ya mbele anasukuma mpaka mwisho anarudi. Lakini tunapaswa, ili kusafisha meno vizuri, usafishe pande zote za jino, usiruke jino hata moja. Zile sehemu ambazo zinarukwa huwa zinaacha tabaka la uchafu. Lile tabaka la uchafu linaloachwa ambalo linaitwa ugavu, likiachwa kwa muda, baada ya muda linakuwa linanyonya calcium kutoka kwenye mate na linakuwa gumu. Kwa hiyo likishakuwa gumu, maanake litanasa hapo kwenye uso wa jino na halitatoka tena kwa mswaki. Hilo tabaka ndio tunaliita ugaga.
Kwa hiyo likishafika katika hali ya ugaga haliwezi tena kutoka kwa mswaki, inapaswa mpaka uende kwa daktari akusafishe. Lakini matatizo ya kinywa na meno kuoza, hasa swala la kutoboka kwa jino kunasababishwa na kutokupiga mswaki vizuri, lakini kula vyakula vyenye sukari, na vyakula vyenye sukari viko vya aina nyingi, hasa sukari ile ya dukani hivi. Na kama tunakula vile vyakula na baada ya kula hatusafishi meno yetu, ile inapelekea meno kutoboka.